Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. As you know, kwa mara ya kwanza tulimleta kijana ambaye amefanana sana na Diamond Platnumz, and for this time tunamuita Pacha Mondi. Amekuwa maarufu sana mtandaoni, sehemu mbalimbali, watu wengi wameweza kumfahamu zaidi. Sasa leo tutapiga naye tena stori nyingi sana baada ya mtandaoni kuwa na gumzo kubwa sana. Mambo vipi bro?
Fresh yani.
Unajisikiaje na hali?
Niko vizuri.
Umekuwa maarufu sana mtandaoni, sehemu mbalimbali umekuwa ukizungumziwa sana. Kwako unajisikia vipi?
Nafurahi sababu ingekuwa eti kuwa maarufu watu ambao wanakufananisha na mtu ambaye ni mtu mzuri ni vizuri. Nafurahi.
Okay, kwa mara ya kwanza tulivyokuwa tunafanya mahojiano ya kwanza kabisa, ulitarajia kuwa yatakuwa na nguvu kubwa sana ya kukufanya ujulikane zaidi?
Hapana, sikutegemea hivyo. Maana mwenyewe sijui, yani sielewi. Yani baada ya siku zinazoongezeka watu wanazidi tena kunizungumzia, kuniongelea hivyo, yani sikutegemea itakuwa hivyo.
Okay, nataka kujua ni usumbufu gani ambao unaopitia katika kipindi hiki cha wewe kujulikana.
Usumbufu upo mwingi, upo mwingi. Maana usumbufu upo mwingi sana. Kama kuna siku moja ambaye mimi nitokaga nyumbani naelekea kazini, kuna mdada ambaye anasubiri yani muda ambao unapitaga hapo ili aje anione. Sijui kama hajawahi kuniona sijui. Lakini nilivyotoka nyumbani nakuwa napita pale akanifuata. Kaka samani, nikasimama. Hivi kaka wewe ndio wanakufananisha na Diamond mpaka nikakuona kwenye TV. Nikasema hey, tunafanana tu. Hey, haya kakangu nimefurahi kuona. Tukasalimiana pale, akarudi ndani ana furaha tu. Mimi nikakaa nashangaa huyu vipi? Kwa kufananishwa tu na mtu ndo anajikuta ana raha yani hivyo. Nikabaki nashangaa hivyo yani.
Okay, sasa watu wengi wamekuwa wakikuona mtandaoni, wengi wanatamani wakuone, wakusalimie, wafurahi na wewe. Sasa nataka kujua ni mahali gani ambapo wanaweza wakakukuta, yani eneo lako la biashara, unafanya kazi gani na wanakupata vipi?
Mimi nipo sehemu napofanyia kazi, nafanya kazi Mapambano. Mapambano hapo opposite na sheli ya GBP. Yani ukifika hapo unanipata kabisa yani. Hapo ndo napofanyia kazi. Na yule mtu yoyote ambaye ananitaka nione au anataka kazi yangu, maana kazi yangu siwezi kujisifia eti ni nzuri sana, lakini ni nzuri wakati utakuja nikikutengeneza hata nywele hivyo utapenda. Ukishapenda utakuja tu kutengeneza. Sehemu ambapo utanipata mimi ni Mapambano hivyo.
Okay, labda kwa mtu ambaye hajakuelewa vizuri unapozungumzia kazi, waweke wazi unafanya kazi gani na huduma zako ziko vipi?
Kazi mimi nafanya kazi ya saluni, nafanya kazi ya saluni ya kike. Yani kuhusu kazi ya saluni ya kike, kuhusu nywele, makeup, yani vyote vingi tu vya kutengeneza ili mwanamke apendeze. Mfano mwanamke anataka kwenda zake kwenye harusi, kila kitu namtengeneza apendeze aende kwenye harusi hivyo.
Okay, mtazamaji wa Mbengo TV, kama utakuja mpata vizuri basi Pacha Mondi kazi yake yeye ni kupendezesha warembo. Sasa ukitaka kupata huduma kutoka kwa Pacha Mondi, anapatikana maeneo ya Sinza Mapambano opposite na
Shele ya GBP.
Okay, sasa ukitaka kukutana naye maeneo hayo utampata na utapata huduma safi kabisa. Turudi kwenye stori zetu za town. Siku ya juzi tuliweza kutafutwa na mrembo mmoja akawa anasema kwamba anakupenda na angetamani sana aweze kupata mtoto kutoka kwako. Hiki kitu uliona?
Niliona.
Okay, mara ya kwanza kuona ulijisikia vipi na ulifikiria nini kwenye akili yako pale ambapo unafuatwa na warembo na wanataka kuzaa na wewe?
Hicho kitu kipo kinatokeaga, sio kwangu tu, hata kwa watu wengine kinatokea. Lakini yule mwanamke kwanza nimemuona tu mtandaoni, Kasema ananipenda, anataka kuzaa na mimi. Kwanza sijui tabia yake, sijui anaishi vipi, sijui yuko wapi, na sitaki kujua hata maisha yake, maana sasa hivi mimi sitaki mahusiano na mwanamke, sababu katika mahusiano na mwanamke nilikuwa na mwanamke ambaye nilikwambiaga tena nilimpenda, lakini ndio hivyo ilitokea moja mbili tatu, hatukuelewana, tukaachana, yani hivyo. Yani kwa sasa hivi nilimuona mdada mzuri, amependeza, anafanya kazi yake, kwanza ni mdada mzuri, anajituma, lakini kwa mahusiano sasa hivi na mwanamke hapana. Kama anataka asubirie siku Mungu aliandika mwanaume ambaye watapendana, pendane, au akimpata mwanaume mwingine ambaye anataka kumuoa aolewe, ila kwa sasa hivi mimi sipo tayari kuwa na mawasiliano na mwanaume.
Okay. Mtandaoni watu wengi wamekuwa wakisubiri sana majibu kutoka kwa msanii Diamond Platnumz. Atareact vipi na atajisikia vipi pale ambapo atakuwa amepata taarifa yoyote kutoka kwako. Nataka kujua kuna mawasiliano yoyote ambayo yamefanyika kati yako wewe na Diamond Platnumz?
Amna mawasiliano yoyote, lakini nasikia baadhi ya watu wananiambia sijui bana, huko nenda Wasafi ukaonane na kaka yako. Nikasema hapana, mimi kama siku ambayo ikifika kusema mimi niende Wasafi au nikakutanishwane na Diamond, ikifika itatokea tu. Maana kuna mtu hata alinipigia simu hata simjui, kanipigia simu tu jana tena kanipigia simu, mambo vipi? Safi, fresh fresh, wewe ndo pacha Diamond? Nikamwambia ndio. Bana, sisi tunakuhitaji Wasafi hapa, ipo siku ikitokea utakuja. Lakini mimi sijui, sina uhakika na mtu wewe simjui, sijawahi kumuona. Yani hivyo ndo hivyo.
Okay, pale ambapo utapata nafasi ya kukutana na Diamond Platnumz, ni vitu gani labda utavifanya kwake na utamwambia?
Kwanza nitafurahi kumuona, ni mwanadamu mwenzangu, mwanadamu kama mimi, sababu sisi wote tuna nyama na damu na maji, tunatembea, tumeumbwa, tuko duniani. Nitafurahi kumuona, nitamkumbatia kwanza, maana ni blaza yangu. Siku nyingi sijawahi kumuona live, namuonaga tu kwenye TV, namuona wapi kule anaenda kupiga show hapa na pale, lakini sijawahi kukutana naye live au kumuona au tutamkumbatia, tafurahi. Na akisema twende tukae chini tuongee, tutaongea tu kama mtu na mdogo wake hivyo.
Okay, nataka kujua kwa upande wa familia yako, baada ya kuona mahojiano ambayo umekuwa ukiyafanya mara kwa mara, wamejisikiaje na wamesema nini?
Ndugu zangu mimi, baadhi ya watu, kuna watu mpaka dada zangu wameniambia wengi tu, sema bana, kuna simu ilinipigia majuzi dadangu fulani, yupo Kigoma huko, yupo na mama, akanipigia simu, mdogo wangu bana huku, siku ile mama alikupigia simu tena akakwambia sasa hivi ushakuwa msanii. Nikamwambia hapana, mimi sio msanii. Kila sehemu watu wanakuzungumzia hapa na pale, hivyo vitu vyenyewe si vya kuona kwenye TV, wanakuhoji maswali, umeshafaidi kitu gani? Nikasema hapana, mimi sijafaidi, lakini siwezi kukata tamaa, maana watu wananifuata. Nikisema eti nikatae sijui wasinioji au wasiniulize kitu, nitakuwa kama nadharau kwa wanadamu wenzangu, mimi sipendi. Kwa ndio hivyo, wakiwa wananiongelea kule bana, kama huna faida navyo achana navyo. Ila mimi siwezi kukata tamaa. Baadhi ya watu wengine wananishauri, au usichoke bana, usikate tamaa, ipo siku tu Mungu atakusaidia, utapata. Na mimi nina imani ipo siku Mungu atasaidia, nitapata tu hivyo.
Okay, nataka kujua ni tukio gani ambalo limetokea hapa katikati baada ya wewe kufanya mahojiano mbalimbali ambalo unahisi ni tukio kubwa sana kwako wewe?
Tukio kubwa ambalo limetokea, sijaona tukio kubwa, lakini hivyo hivyo tu ambao kila sehemu nitaenda watu wananifananisha na Mondi, sehemu yoyote ile nitaenda. Katika kipindi cha nyuma vilikuwa ni kawaida, lakini sasa hivi vimezidi. Nikienda sehemu watu wanakuwa wengi, wanajikusanya mara moja, wanakuwa wengi, watu hata 15 20. Bwana Sinduli jamaa hivyo, yani ndio tokeo tu ambao nayaona matokeo hayo tu hivyo.
Okay, na wale watu ambao wamekuwa wakibuka mtandaoni na kusema kwamba huyu jamaa kweli amefanana na Diamond Platnumz, lakini anaonekana ana malingo sana, anajisikia sana, Wanakuona kama ni mtu ambaye unajisikia sana na wanadai unaonekana una dharau na kiburi. Unawaambia nini hao?
Yaani kwa mtu ambaye ataniambia hivyo anakuwa ananionea tu, sababu kuna watu wengi duniani ambao so hata wewe hapo, sio kila mtu anakupenda au sio kila mtu anakuchukia. Kuna baadhi ya watu watakupenda na wengine watakuchukia. Kwa hiyo sio eti najiona sana au najisikia, hapana. Mimi ni mtu wa kawaida kama wanadamu wote. Kwa hiyo mimi sina mambo na mtu. Kisa changu mimi hata leo nimejitokeza kuwa hapa kufananishwa tu na Mondi. Yaani watu ndo wananifananishwa na Mondi, ila sio eti ndo nimetaka mimi niwe hivyo, hapana. Ni Mungu ndo alitaka iwe hivyo, imetokea hivyo yani.
Okay, kwa kumalizia malizia, unawaambia nini mashabiki zako, lakini pia unamwambia nini Diamond Platnumz?
Watu ambao wananiangalia sasa hivi wananipenda, hata mitandaoni, hata ambao wananiangalia sasa hivi wote, nawashukuru sana sababu wananiangalia na watu wanazidi kuendelea kunijua zaidi kama kuna mtu ambaye anamfanana Diamond. Ni kupitia wao ndo hivyo yani naendelea kujulikana kwa watu. Ila namshukuru Mungu, ni mapenzi ya Mungu. Na Diamond Platnumz nitamwambia yeye ni blaza wangu, nampenda, asinichukie wala asinifikirie vibaya eti sababu udogo watu wanamfananisha na mimi ndo anaanza kuingia kwenye anga zangu si nini. Hapana, mimi Diamond nampenda, ni blaza wangu, sina mambo naye hivyo. Yani hata tukikutana leo na kesho Mungu akitukutanisha, nitaambia blaza ndo hivyo. Mungu ndo kashapanga mimi na wewe tufanane, sio mimi nilipanga au mama yako alitaka tufanane, hapana. Ni Mungu ndo alikuwa ashapanga hivyo. Haina shida, mimi naomba tu chochote kile kuhusu wewe uko mbele kimaisha na watu unajulikana zaidi, nisaidie, niunge mkono kivyovyote, na mimi nijulikane, na mimi niwe na mtu hata nikifika sehemu watu wananikubali hivyo.
Okay, asante sana kwa time yako.
Haya, asante.